Back again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Juzi Majizo alipokuwa akifanyiwa mahojiano pale ETV, CEO huyu wa EFM na ETV alizungumzia masuala tofauti tofauti, lakini pia aligusia swala zima la YouTube kwa maana ya ukubwa wa msanii hauwezi kuupima kwa kuangalia trending au views wa YouTube. Umeona? So kila mtu yote ambaye anaweza kucreate content na kuweka YouTube basi anaweza kukaa trending na amini kupata views wengi. Sasa maneno yalikuwa ni mengi sana kwa watu baada ya kauli hiyo ya Majizo. So kama ulipitwa na kile ambacho alikizungumza Majizo, kisikilize hapa.
YouTube inaokota kila kitu. Kwa hiyo wewe ukiwa trend kwenye YouTube afu unajiona ni msanii mkali, unapoteza muda wako.
Kwa hata mimi leo nikikaa uchi na trend
Wewe sasa hivi ukitoka hapo ukaenda kurekodi clip yoyote na mtoto wako nyumbani mnacheza cheza hivi, weka YouTube trend.
nenda.
Kwa sababu unatoka kuniambia eti uko trend namba moja ndo msanii mkali. YouTube inaokota kitu chochote. Kitu chochote ambacho kina interest na watu wakikifuatilia una trend. Kwa hiyo huwezi kujipima kwamba wewe ni mwanamuziki bora kwa sababu ya YouTube.
Sawa, so kuna wengine ambao waliconnect dots na kuhisi kwamba pengine hili likawa ni dongo gizani linakwenda kwa Diamond Platnumz, umeona, na wasanii wengine ambao wanaitegemea YouTube hususan kwenye masuala mazima ya trending na vitu kama hizi hapo, views na nini, ushansoma. Sasa kwa hiki ambacho amekiposti Diamond Platnumz leo kinahisiwa kwamba huenda likawa ni jibu kwa Majizo, lakini pia ni funzo kwa watu wengine kuhusiana na jinsi gani YouTube inatengeneza pesa, lakini pia uwanda mzima wa kuweka content kwenye YouTube, ambapo Diamond ameposti kupitia story yake maneno ambayo yanasomeka: somo, streams, mauzo kwa njia ya kusikilizwa, views, mauzo kwa njia ya kutazamwa, downloads, mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube, na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views, tafsiri yake ni mauzo. Jifunzeni. Akaendelea ambapo akawa ame screenshot analytics ya video ya Wa kunako YouTube, umeona, na kuiposti hapo. Then hiyo analytics inaonyesha jinsi ambavyo views walipatikana, lakini pia pesa ambayo imeingizwa kutokana na kutazamwa kwa video hiyo. Then Diamond akaandika wimbo wa Wa ulipofikisha views milioni 39, umeona, ulitengeneza euro 32,266 sawa na shilingi milioni 89 na laki nane na 69,867. Hivyo unaposikia neno views, si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution, sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Then aka hashtag jifunzeni. Akaendelea tena kwa kuandika somo, na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hicho cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu waweka matangazo wanaweka bajeti kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. So far Diamond Platnumz amefafanua jinsi ambavyo content zinatengenezwa, lakini pia jinsi ambavyo zinatengeneza pesa kupitia platform ya YouTube. Na ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz ameandika jumbe hizi akitokea moja kwa moja kutoka nchini South Africa, ambapo amekwenda kwa muda wa mwezi mmoja. Yani jana alipofanyiwa mahojiano na Wasafi TV pale alisema kwamba atakuwa nje kwa muda wa mwezi mmoja kwa sababu ya kazi zake za kimuziki, umeona? Na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuandaa albamu yake ambayo mwaka huu itatoka, japo hakutaja kwamba ni mwezi gani itatoka au tarehe gani itatoka, lakini alisema kwamba anaenda kule kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na kubwa zaidi ni uandaji wa albamu yake. Na tunafahamu kwamba ameenda kule na watu tofauti tofauti akiwemo producer East Keys, umeona, na watu wengine tofauti akiwemo meneja wake Sallam SK. Sasa hiki ambacho amekiposti Sallam SK sasa hivi baada ya Diamond Platnumz kuposti jumbe hizo, Imeonekana kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea behind hapa. Umeona Sallam SK naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani hivi ambayo zilipigwa jana by the way wakiwa airport kipindi wanaenda huko South Africa, na kuambatanishia na caption ambayo anasomeka, ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue view yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view. Huu ni ujumbe ambao Sallam SK ameuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram muda mchache baada ya Diamond Platnumz kuposti jumbe zile kuhusiana na somo azima juu ya YouTube, ni jinsi gani unaweza kuweka content yako na jinsi gani ambavyo inaweza kutengeneza hela. Na Diamond pale amefafanua kwamba jinsi ya utengenezaji wa pesa YouTube inategemeana na mataifa, kwa sababu mataifa tunatofautiana amini thamani ya pesa zetu, umeona. So yani thamani ya pesa ya Tanzania haiwezi kulingana na thamani ya pesa ya Marekani. So Marekani thamani yao iko juu kidogo tofauti na ya Tanzania. So ya Tanzania pia huwezi ukalinganisha na ya Kenya, kwa sababu Kenya pia iko tofauti, rate yao iko tofauti kidogo, hususan kwenye swala zima la uingizaji wa pesa kwenye YouTube. So Diamond Platnumz amefafanua kwa uzuri zaidi. So nikasema sio kesi, ngoja pia nipite kwenye comments nione ni comments gani ambazo mashabiki wame comments kwenye hii post ya Sallam SK. Kuna mshikaji anaitwa Mohdi ambaye alipita na kucomment kwa kuandika, taarabu kaacha mzee Yusuf, sasa anakuja mzee Salam, mwanaume haruhusiwi kupiga vijembe. Umeona? Akaja tena mwingine anaitwa Chris Behave alikuja comment kwa kuandika, kwanza alitakiwa kufikisha hizo views afu ndo kusema hazina maana, tungemuelewa, ni wivu tu. Umeona? Lakini pia Tanzania Kapo alikuja kucomment kwa kuandika, naam, Majizo atajuta kuzungumzia views, maana ndio roho ya Bwana Nyange. Sasa anashambuliwa na chama kizima cha WCB na ngoja na chawa waanze kuposti Insta inoge. Pia Asha Lipagale alipita na comment kwa kuandika, wewe naye sometimes unapenda kuweka vitu rohoni jamani, nilitaka kushangaa likupite hivi hivi, punguza babu we. So hizo ni baadhi ya comments tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti ambao wamepita na kucomment kwenye hiyo post ya Sallam SK muda mchache baada ya Diamond Platnumz kuposti kupitia Insta story yake. Lakini tufahamu kwamba Diamond yuko South Africa pamoja na timu yake, lakini pia South Africa yuko Zari the Boss Lady kule pamoja na watoto wa Simba Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah pamoja na Prince Nillan. Inakuwaje? Unaweza kukutana na Zari akaenda kuona watoto wake. So ni vingi ambavyo vitakwenda kutokea South Africa. So keep enjoying. Je, yeah, hili ni jibu kwa Majizo ama ni gani? Nimekusogeza hii kupitia SamMisago TV, nidropishie comment yako hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.